Hongera bwana.
Asante.
Umeweza.
Asante.
Jambo limefana.
Kabisa.
Kuna watu watakuwa wanajaji vingi sana. Leo ni Vicky Mwaka Night. Hii ni shughuli ya nini hasa?
Hii ni shughuli yangu ambayo nimejisikia tu kukaa na familia yangu kama vile anniversary yangu, maana toka nimeolewa sijawahi kukaa na familia yangu. Leo nimeamua nikae na familia yangu tufurahi pamoja hivyo.
Yaani hii ni kufurahi na familia tu.
Yeah.
Mbona kama umepania sana Vicky?
Hapana, sijapania, ila ni kawaida tu, waga sinaga jambo dogo.
Wewe lako dogo linakuwa kubwa.
Yeah.
Vicky umeweza.
Asante sana.
Na kwa mtu ambaye anatazama hajapata bahati ya kufika hapa leo, kuna vipi ambavyo anavikosa usiku wa Vicky Night?
Surprise ni nyingi. Yeye tu akae vizuri kwenye channel ya Bonatv, aangalie mengi atayaona humo.
Kabisa.
Sina haja kuyaelezea.
Sasa umeingia na vazi la kwanza, sasa unaingia na vazi la pili. Mavazi yote nimeona ni mavazi classic, mavazi muturibu kabisa. Yamegharimu kiasi gani?
Pesa nyingi.
Kibunda kimetumika.
Yeah.
Wasichukulie mchezo mchezo.
Ni kweli.
Kabisa. Vicky, siri ya mafanikio ni nini? Kuna watu wanasema kwamba ni mwanamke ambaye una pesa kwelikweli, ni mwanamke shujaa, mwanamke mpambanaji. Haya yote kuna nyuma ya mtu ambaye anakusapoti au ni nguvu yako wewe mwenyewe?
Ananisupport mume wangu.
Wacha wewe. Watu na umezao.
Kila kwenye malkia kukosi kuwa na king. Na mimi nina king wangu ambaye ananisupport, lakini sana sana biashara zangu.
Kabisa.
Mimi anasupport na mimi pia vile vile ni mfanya biashara.
Kwa King anasupport kweli kweli.
Kwa hiyo juhudi zangu na jitihada zangu ndo zilizonifikisha hapa.
Sawa sawa. Hongera kweli kweli, na usiku wa leo tutarajie kuna watu wanaleta mitunzo, kuna watu wanarudisha mitunzo, si ndivyo?
Ya, wapo. Wapo.
Na ikitokea labda mtu ambaye anatakiwa kurudisha mtunzo, hakurudisha mtunzo, nini kita react? Nini kitatokea mbeleni?
Sana sana ni kumwombea Mungu ili amwezeshe aweze kupata. Siku nyingine ataniletea.
Kabisa.
Kwa sababu sio wote waliojaliwa. Mimi leo niko hapa nafurahia night party yangu, lakini kuna wengine wako hospitali, wengine wako kwenye drip, wengine wako misibani wamefiwa. Kwa hiyo siku hazifanani na sisi ni binadamu, tunajaribu kuvumiliana.
Kabisa.
Asiyejaliwa leo atajaliwa kesho inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia.
Heka heka zilikuwa nyingi sana kuanzia usambazaji kadi mpaka jambo leo limeweza kukamilika. Watu walitaka kufahamu mengi sana, ni kwa nini umeamua kufanya vile ambavyo ulivyofanya, kuchukua gari, kulibrandi, kusambaza kadi. Kuna mtu ulikuwa unataka kumuumiza roho, kumuonesha kwamba mimi ni tajiri naweza, au ni nini Vicky?
Hapana, hapana. Hapana, yani sijawahi kuwaza wala kufikiria kumrusha mtu roho wala kumchukiza mtu. Isipokuwa tu furaha, unajua ndio maana unaambiwa usifanye kitu wakati ukiwa na furaha sana au una huzuni sana. Kwa hiyo mimi nilifanya ni sehemu moja ya furaha yangu, ni sehemu moja ya starehe yangu kwamba niende kwa waalikwa wangu, lakini nisiende hivi hivi. Basi niwaendee na kitu tofauti na mimi basi nikafanya.
Kabisa. Watoto wa mjini siku hizi wana kitu wanaita shoti, kupigishana shoti. Mariuni ni mtu wako wa karibu sana na dada yako ambaye ulisema pale mbele, dada yako kipenzi ni mtu ambaye unampenda kweli kweli. Yakija siku yakatokea masuala ya kupigishana shoti, Vicky, utachukua hatua gani? Reaction gani ambayo utatake?
Siwezi kuchukua hatua yoyote kwa sababu mimi ni mpuuzi. Maana mpuuzi najua unajua. Mpuuzi siku zote huwa anapuuzia. Kwa hiyo nitaliangalia hilo jambo lina uzito gani, kisha nitakaa, nitamfuata yeye kama yeye, nitamuuliza.
Naam.
Atakaponijibu kwamba hilo swala lina ukweli ndani yake, kama mimi nitakuwa nimekosa nitaomba radhi.
Naam. Kabisa. Kuna wale wenye vijiba vya roho ambazo hawapendi shughuli za watu ziende. Nafikiri pia kuna maadui ambao wapo katika maisha yako. Binadamu yote hakosi maadui. Unawaambia nini juu ya jambo hili kwa yoyote ambaye anataka kufanya labda kaushirikina chochote kile?
Kikubwa tu nataka niwakumbushe kwamba riziki ya mtu haizibwi.
Wacha wewe.
Haizibwi na chuki sio, yani chuki sio mpango. Tupendane wanawake, tusaminiane wanawake, tujaliane wanawake, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake.
Kabisa.
Leo tuko wazima, riziki tunazopata leo, kesho tutakuwa hatuna. Pumzi tunayovuta leo, kesho tutakuwa hatuna. Na ndio maana unaambiwa binadamu usilinge sana, maana kuna mtu unakomaa kwa ajili yako.
Wacha wewe.
Sisi Sisi sote ni wasafari
Waonyeshe mshono vipi? Usimalize sana. Usimalize sana, waonyeshe mshono. Cheki mtoto Mina Haili huyo anaitwa Tajiri Vicky, leo amesimamisha Dar es Salaam, anasema leo Dar es Salaam ni ya kwake, na mshono kama unavyoona umekaa kweli kweli. Usije ukaiga mshono pamoja na umbo, si ndio?
kabisa.
Mshono inaendana na umbo, wasije wakaiga mambo.
Namshukuru. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Umejaliwa.
Nimejaliwa, sijaumbwa box la karata.